Jambo kubwa, mbio za ubingwa ligi kuu Tanzania bara bana ziko wazi.
Eh?
Ziko wazi. Aliyekuambia ubingwa utapatikana hivi hivi achana naye.
Eh.
Ubingwa bado upo wazi sana. Tumebakiza raundi 12 kwa maana michezo 12 ligi iweze kumalizika. Lakini tofauti ya alama moja haikupi uhakika.
Insurance.
Haikupi uhakika wa kusema kwamba wewe unastahili kuwa bingwa. Kwa bado ubingwa uko wazi na lolote linaweza kutokea. Siku ya jana majira ya saa 10 Simba akimenyana na Tanzania Prison, Simba akiwa mwenyeji alichomoza na ushindi wa bao 3-0 ambao zilipatikana kwenye hafu ya kwanza. Sio, unanielewa vizuri? Tulizungumza hapa asubuhi kwamba jana asubuhi kwamba inawezekana mechi ikawa ngumu sana, lakini matarajio ya wengi wakitarajia kwamba mchezo utakuwa mgumu, mchezo kuonekana kama ni wa upande mmoja. Mpaka dakika 90 zinamalizika, Tanzania Prison hawakupiga shot on target hata moja. Maana yake hawakuwa na ufanisi kwenye kulitafuta lango la klabu ya Simba. Kwa hiyo ni moja kati ya weakness ambao walionyesha, lakini Simba walikuwa bora sana kwenye namna ambavyo walikuwa wanacheza na walitengeneza nafasi nyingi, lakini isivyo bahati hawakuweza kuzitumia zote, na mpira wa mguu huwezi kutumia nafasi zote. Zipo nafasi ambazo lazima zitakosekana kutumika kwa usahihi. Simba akachomoza na ushindi wa bao 3-0, lakini hii haimgarantii sasa Simba kwamba ndio amekuwa bingwa.
Kuwa ndio bingwa. Yes.
Lazima tuambie wasikilizaji, maana kuna mtu anaweza kuamini
Yeah, kwamba tayari Simba bingwa.
tayari Simba bingwa, ubingwa bado upo hadharani, yeyote anaweza kugombea. Lakini kingine ambacho nitarudi hapo kwenye ubingwa kuja kuchagiza, ukiangalia timu ya kwanza mpaka ya tano, ukichukua timu ya nne ambayo ni Singida Black Stars, anaizidi Tabora United tofauti ya alama 3.
Taona ni namna gani ambavyo ligi
Manake mbio za top 4 pia ziko wazi.
ziko wazi. Yes.
Sio, unanielewa vizuri? Nenda kwenye timu ya tatu dhidi ya timu inayoongoza, utakuta kuna tofauti ya alama chache sana, sio azifiki alama 7. Manake bado ubingwa uko wazi kwenye nafasi ya kwanza mpaka ya tatu, kwa sababu ni tofauti ya michezo mitatu tu. Inawezekana ndani ya michezo 12 na wewe ukapotea.
Yes.
Sio, hali umenielewa?
Wewe
Kwa hiyo tunapozungumzia ubingwa usifikiri ubingwa bana umekaa kwamba anachukua Simba au Yanga, yote anaweza akachukua.
Kitu rahisi. Yeah.
Sio kitu chepesi.
Lakini katika mchezo wa jana story kubwa ni kocha Fadlu kuendelea kumwamini bwana mdogo Chasambi. Ilikuwa ni historia kubwa. Je, Chasambi atapata nafasi? Lakini na yeye ndio mtu wa kwanza ambaye amemuona anafaa kuendelea kuanza katika kikosi kile cha jana. Lakini pia mchezo wa jana umekuwa na historia tena kwa Mpanzu pia kuweza kufunga goli lake la kwanza.
Tuanzie kwanza kwa
lazima tuanze sehemu, tuanze kidogo kidogo na kuipa kupokezana.
kidogo kidogo mpaka tumalize kabisa kabisa. Bana, tuanzie na Chasambi.
Ndio.
Ali Muhammad almaarufu kama Chasambi.
Ni Ali Muhammad yule.
Na una saba.
Okay.
Vina saba ni vipo.
Kwa kumbe ya kukosea ndugu yangu kumalizia Chasambi.
Yes, Ali Mohamed Ali Chasambi mwite hivyo. Bana, moja kati ya kitu kikubwa ilikuwa ni kwamba je, kwenye first 11 Chasambi anaweza akapata nafasi? Ndio watu wengi walikuwa na hoji baada ya ile blunder aliyoifanya dhidi ya Fountain Gate pale kwa Raha Tanzanite Manyara, au sio? Lakini nilimfuatilia Mwalimu Fadlu baada ya ile mechi kumalizika ya Fountain Gate, alizungumza kwamba ni makosa ya kawaida. Na hata timu ilipofika Dar es Salaam, mwalimu wa Simba alitumia muda mwingi kuzungumzia ishu ya Chasambi kuliko hata ishu ya matokeo na mchezo ulivyokuwa. Umeelewa? Maana yake kwenye benchi la ufundi mfariji mkuu wa wachezaji ni kocha mkuu. Kwa kama ni kocha mkuu, yeye ndiye anayepaswa kuwafariji wachezaji wanapopitia kwenye magumu. Sasa alionyesha nafasi yake kama mzazi, nafasi yake pia kama kocha mkuu. Ndio maana muda mwingi alikuwa anaongelea jambo hilo, analichukulia eneo kwamba hili ni jambo lililotokea la makosa ya kiufundi, sio makosa ya mtu binafsi. Sio, unaelewa? Yaani ya kuweka kama Chasambi kafanya kosa binafsi, lilikuwa ni makosa ya kiufundi ambayo yanatokana na muundo wa timu inavyocheza. Kwa mwisho wa siku Chasambi ile pressure ikashuka. Lakini pia Chasambi aliungwa mkono na viongozi mbalimbali wa klabu ya Simba. Kama ulimsikia Fadlu baada ya mchezo kumalizika alisema Mohamed Dewji aliingia, alikwenda kwenye camp ya klabu ya Simba. Kwa miongoni mwa watu waliopata nafasi pia kuzungumza naye ni Chasambi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatuliza ile tempa, au sio? Mambo yakakaa sawa. Sawa, umenielewa vizuri?
Kuelewa?
Sasa Chasambi akapewa mchezo kucheza, ambapo mashabiki wengi, unajua soka letu kivyetu vyetu, mashabiki wanaamini ukifanya kosa, wapo waliokuwa wanaamini baadhi yao kwamba huenda amechukua, umeelewa, chochote.
Mrugwa.
Labda akachukua chochote hivi, labda ameamua kufungisha, lakini unaangalia kama aliamua kufungisha ile goli, mbona yeye ndo aliyetengeneza nafasi ya nini? Aliyetengeneza nafasi ya goli.
Kwanza kabisa.
Basi kama alikuwa kwa hivyo asingetengeneza nafasi ya goli.
Lakini ukiondoa ile kufunga goli, bado alikuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuibuka kuwa man of the match. Kwa hiyo mwalimu akampa nafasi nyingine, na hiyo nafasi kupewa, nenda kaitazama idara ya habari ya klabu ya Simba. Ilikuja na kitu gani? Chasambi ndio mgeni rasmi. Sawa, yakatengenezewa bango kwamba ndio mgeni rasmi na akaingia kwenye hiyo mechi, na angalia hata nafasi aliyopewa kucheza. Muda mwingi alikuwa anaonekana yuko juu mwisho kule kwenye nafasi ya mwisho kabisa la timu pinzani kwa ajili ya kwenda kuadhibu, na bati mpira unaanza tu, yeye ndo shuti la kwanza la Simba kuelekea kwenye lango la Fountain Gate, kwenye lango la nani?
Yeah.
La Tanzania Prison lilikuwa la nani? La Chasambi. Kwa hiyo unaona kwamba alikuwa na uchu na hiyo mechi na akafanikiwa kupata goli, na goli lake ndio goli la ushangilio, na yeye amepata zawadi kutoka kwa mashabiki wa klabu ya Simba, na ile pressure imefutika. Kwa yale makosa ama lile kosa limekwisha futika rasmi. Kwa hiyo Simba wamefanikiwa sana kuzuia pressure kwa kijana mdogo kama Chasambi, na kama kusingekuwa kuna utulivu kwenye taasisi ya klabu ya Simba, hizi pressure ikikuvaa kama mchezaji, Simba ni timu kubwa kama alivyo Yanga, ina mashabiki wengi, wakikupa pressure na ukashindwa kuicontrol pressure inaweza ikakuondoa kwenye career yako. Kwa hiyo Simba walifanikisha kumrudisha mchezaji kwenye nafasi yake.
Tumwangalie Mpanzu.
Jitu la mtumba lile. Yule ni mtu, yani yule natamani kuja kumuona Ikangalombo akicheza pale Yanga, maana walikuwa na pattern pale AS Vita.
Master Pass.
Huku Ikangalombo, huku Elie Mpanzu Kibisawala. Umeelewa? Mbele yao pale kuna mtu mmoja anaitwa Munzinzi Mpiana. Ilikuwa AS Vita ya hatari sana, imemaliza. Alimaliza AS Vita Elie Mpanzu akiwa na goli 10 pamoja na assist 11. Wengi walitarajia ataanza kwa kufunga magoli ama kutengeza assist nyingi, lakini alikuwa anatuonyesha ufundi wake, kasi yake uwanjani, creativity yake ambayo ilikuwa ni msaada kwenye klabu ya Simba, lakini zile namba alizoondoka nazo AS Vita zilikuwa bado hatuzioni. Ndio wengi walikuwa wanakwenda kulilai hapo. Jana kafungua kwenye kalamu yake ya magoli, kafunga bao moja zuri sana. Nafikiri itamrudisha sasa kuweza kujiamini, kuweza kutengeza magoli mengi. Lakini obvious kwenye uchezaji wake, umeelewa? Kimbinu na kiufundi ni mchezaji mzuri sana. Kimbinu anasaidia kuongeza creativity eneo la juu la timu pinzani. Na anapokuwepo creativity maana yake timu inapata ina uwezo kutengeneza nafasi nyingi za kuweza kufunga. Ndio hiyo moja kati ya faida. Kumbuka Simba kabla hajaja Elie Mpanzu, eneo lao la juu lilikuwa linapata shida sana, creativity ilikuwa ni ndogo sana. Magoli mengi yalikuwa yanatokana na cross peke yake. Lakini sasa hivi unaona kwamba nafasi za wazi za magoli zinapatikana. Na mpaka mashabiki kuna wakati sasa hivi ukisikia ukiingia kwenye mitandao watu wanamlaumu Ateba anapoteza, apati afungi magoli, umeelewa? Anapata nafasi za wazi. Mechi kabla hajaja Elie Mpanzu ulikuwa usikii hizo kelele kwa sababu gani? Nafasi zilikuwa zinatengenezwa chache mno za papato, lakini sasa hivi nafasi za wazi zinatengenezwa. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho amekifanikisha kieneo kimbinu ni kwamba ni aina ya mchezaji ambaye anaweza akatumika kwenye maeneo mengi ndani ya uwanja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo mazuri.
Fantastic goal. Jean Charles Ahoua. Killer.
Jean Charles Ahoua.
Jean Charles Ahoua, moja kati ya wachezaji bora kabisa, MVP kutoka Ivory Coast, lakini anatuonyesha kwamba ni mchezaji wa aina gani. Goli lake lilikuwa ni zuri sana, ni goli zuri ambalo lilikwenda kutiwa ndimu na goli la Chasambi. Kama Chasambi asingefunga lile ndio tungekuwa tunalijadili.